Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mwishoni mwa wikiendi iliyopita tuliweza kushuhudia mtanange mkali kati ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Na mwanzoni mwa wiki ikiwa ni siku ya Jumatatu tuliweza kushuhudia mtanange mkali kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya Dodoma Jiji kutokea Dodoma, ambapo michezo hii iliweza kuchezeka katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa Yanga uliweza kuchezwa katika uwanja wa ccmkirumba uliopo Mwanza, na Yanga Sports Club wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa upande wao wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika dimba la Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kama kawaida basi ifahamike goli la Yanga liliweza kufungwa na mchezaji Fiston Kalala Mayele, huku magoli ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji yaliweza kufungwa na mchezaji Clatous Chama the Triple C. Mwamba Lusaka kwa upande wake akaweza kutingisha nyavu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Na kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Simba goli la pili liliweza kufungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere akifunga bao lake la sita katika msimu wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya michezo hiyo kumalizika, tumeweza kushuhudia tambo nyingi kutoka kwa meneja wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally, na mara baada ya Ahmed Ally kutoa tambo hizo kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara akaweza kumjibu Ahmed Ally. Sasa wenyewe wanakwambia kimeumana. Ahmed Ally anasemaje? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikionyesha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kisha kwa chini Bwana Ahmed Ally akaandika hivi: mashabiki wa Simba ninyi ni wa thamani sana, hakuna Simba bila ninyi. Akapiga makofi. Kisha akaendelea kusema hivi: asanteni kwa kuja kwenye mechi dhidi ya Biashara na Dodoma Jiji, hakika mnastahili pongezi na heshima. Sasa tunaingia rasmi wiki ya kimataifa, mashindano yenye kutofautisha sisi na wao na mashindano yaliyowashinda wengine, akimaanisha kwamba ni muda sasa wa Simba ambao wanakwenda kucheza mashindano ya kimataifa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Ahmed Ally anaendelea kusema hivi: March 13 saa 10 jioni nyumbani kwetu Benjamin Mkapa tuna jambo letu dhidi ya RS Berkane. Kisha bwana Ahmed Ally akaendelea kusema hivi: chonde chonde wana Simba, hii ni siku muhimu kuliko siku zote, ni siku ambayo kila mwana Simba anapaswa kuja uwanjani. Tunatakiwa kuwatisha wapinzani kuanzia jukwani, kisha mashujaa wetu watamaliza kazi kwenye pitch. Inshallah tunaenda kuiona njia ya robo fainali. Karibu sana Benjamin Mkapa, tuwashuhudie RS Berkane wakivuta pumzi ya moto. Hii ni wiki ya wakubwa. Hiko ni kijembe kizito kutoka kwa Ahmed Ally akisema kwamba wiki ni wiki ya wakubwa, akimaanisha Simba kwa sasa ndiyo timu kubwa ambayo inakwenda kucheza mashindano makubwa ya kimataifa katika nchi ya Tanzania. Sasa mara baada ya bwana Ahmed Ally kuposti ujumbe huo kupitia kwa afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, yeye kwa upande wake ameweza kumjibu kwa kuposti msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo msimamo huo unaonyesha klabu ya soka ya Yanga inaongoza ligi kuu ikiwa imecheza michezo 17. Yanga Sports Club imeshinda michezo 14 bila kupoteza mchezo hata mmoja na kutoa sare michezo mitatu. Kwa sasa Yanga wana pointi 45 zinazowafanya kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Simba wakapata nafasi ya pili katika michezo 17 ambayo wamecheza, wameshinda michezo 11, wamesare michezo minne na kufungwa michezo miwili. Simba Sports Club wana alama 38 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya Manara kuposti ujumbe huo, kwa chini akaandika ujumbe unaosema hivi: Return of Champions, Yanga Afrika ndiyo bingwa wa muda wote wa nchi hii na Yanga Afrika ndiyo klabu yenye ufuasi zaidi Tanzania. Tumwachie nani kombe letu la kudumu? Yanga Afrika the champions of all the time wa nchi yako, akimaanisha kwamba Yanga kwa sasa ndiyo mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara na ndio mabingwa wa muda wote. Ukiangalia historia inambeba Yanga, amebeba kombe hili mara 27. Kwa hiyo Manara anamaanisha kwamba Yanga ndio timu ambayo ina wananchi wengi Kwa upande mwingine na mashabiki wengi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ili kombe watakwenda kulitwaa, hawana budi kuiachia timu nyingine. Ukiangalia moto wa Yanga kwa sasa inaonyesha dhahiri wamekamia kulibeba kombe hili sana sana. Bwana, kama ni mdau wa soka nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa upande wako, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.